Shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri waliopendekezwa na Rais William Ruto iliendelea hii leo huku wanasiasa tajika wakifika mbele ya kamati ya bunge ya uteuzi inayoongozwa na mwenyekiti Spika wa bunge Moses Wetangula. Hapa masuala kuhusu mikakati ya usalama wa nchi, deni na gharama ya juu ya maisha na vilevile usawa wa kijinsia yalishamiri. Hata hivyo, kulionekana kuwa na mihemko ya hisia katika shughuli hiyo na hali ya atiati palipoulizwa maswali magumu. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na taarifa hiyo.
Katika siku ya pili ya kuwapiga msasa walioteuliwa na kupendekezwa na Rais William Ruto kuketi katika baraza la mawaziri, aliyekuwa wa kwanza kukalia kiti moto ni mteule wa uwaziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, aliyekuwa seneta wa Tharaka Nithi na mwandani wa Rais William Ruto kama wakili wake.
We have five nominees to deal with, and I encourage us to be within time like we did yesterday. We can do 90 minutes each.
Pia alikosa kuteuliwa kama mgombea mwenza na kusema kuwa ameasi siasa wala hamezei mate kiti
I, Kithure Kindiki,
The standing orders require that a member who wants
chochote kupitia uteuzi. Ila kauli hiyo imebadilika.
I have since reviewed that position after persuasion by my party. My party persuaded me, and in fact, if the honorable member cared to listen to that speech, I said, however, notwithstanding my personal decision, if my party wishes to engage me,
Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuda akielezea kuzorota kwa usalama na wezi wa mifugo kaskazini mwa nchi. Kisa cha hivi punde kuuawa kwa mtu mmoja na mifugo kuibiwa, alitokwa na machozi huku Kithure Kindiki akiahidi kupambana na majangili kikamilifu iwapo ataidhinishwa.
What strategy or are your thoughts do you have to end this menace once and for all, so that as a leader I can execute my other national duties and not concern myself only on matters security?
even if it means Honorable Naisula coming to live in the North Rift, not for a week, not for a month, we will stay there as long as it is necessary.
Aliyefuatia kupigwa msasa ni Profesa Njuguna Ndung'u aliyewahi kuhudumu kama gavana wa Benki Kuu ya Kenya na sasa amependekezwa na Rais William Ruto kuwa waziri wa fedha na hazina ya taifa. Ndung'u alionekana kusita kuhusu kesi za ufisadi akiwa gavana wa Benki Kuu, hususan uuzaji wa hoteli ya kifahari ya Grand Regency kinyume na sheria na pia uchapishaji wa pesa.
The CEO of an organization, his role was, or his or her role was, to appoint the procurement committee. If the procurement committee made a decision, the CEO could not vary that decision. Since then, and I had already left the central bank, things have changed and the law has been revised.
Aliyefuatia ni aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na aliyewania kiti cha ugavana Kilifi bila mafanikio. Aisha Jumwa akionekana kulengwa na machozi akielezea safari yake ya siasa.
Represent many who today are looking Aisha Jumwa as a role model, that you can have a D or a D minus and get somewhere to the cabinet. You are talking of the real hustler. And I think Mr. Pkosing, it's good if you can appreciate me and congratulate me.
Davis Chirchir, mwandani wa Rais William Ruto aliyependekezwa kama waziri wa kawi, alitupilia mbali madai kuwa alihusika katika sakata ya Chicken Gate ya mamilioni ya pesa. Melita Oletenges, NTV.